Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia kwenye buswati letu la Kiswahili tukiwa na walimu wetu Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na moja kwa moja kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Maishani ni zipi?
Ni kuwa rais wa Kenya.
Natamani kukuwa na maisha ya mazuri, naishi vizuri.
Kusaidika kibiashara.
Kupangisha, juu hizi maisha ni ngumu sana.
Kule faradhi.
Mimi sitaki kitu haki.
Sikuwa na imani.
Plans za future yako.
Kuguza mioyo za watu kwa njia tofauti.
Kuwa motivate.
Kuomoka.
Oh. Ile azimio la kuwa mtajiri.
Hiyo ni Kiswahili ya Mombasa inakuwa ngumu.
Sikuelewi.
Daraja ndio nini?
Malengo yangu ni kuwa conservationist.
Niwe mtu tajika.
Hai. Kuna mmoja hapa Grace Torotich katika mtandao anasema naona labda bingwa wa mifano Munene atusaidie wengi wetu. Munene, hizi Faradhi za maishani ni zipi?
Kweli kabisa. Kwa kweli kabla sijampisha Bakari ili aeleze mambo ambayo analenga mambo ya dini. Faradhi ni mambo ya lazima. Na kuna mambo matatu. Kwanza kabisa, kila kiumbe ama mtu ambaye anazaliwa lazima afe. Lazima akonge. Lazima ale. Mambo yasobadilika. Na kiumbe cha kike ndicho ambacho kinapata mimba. Hakuna hata siku moja kiumbe cha kiume kitapata mimba.
Kwa hivyo hiyo ni faradhi.
Mambo ya lazima. Pili, katika mambo ya kisheria, ukikopa lazima ulipe. Katika ndoa lazima ujukumike, kwa sababu faradhi pia inalenga mambo ya duty. What is your obligation? Na ndio hata kwa ndoa unaambiwa kama wewe ni mwanamume, kazi yako katika ndoa ni ipi? You are the provider. Kwa hivyo wewe ndio mambo yatakayofanyika katika nyumba ile ni wewe uangalie, ili ukiacha ama ukose, basi faradhi zako umeziacha. Na nadhani
Kadhalika kuna kama alivyotaja, nadhani ametaja kwamba kifo. Kwa hivyo mwanadamu kwa namna yoyote ile lazima ufe. Na kwa sababu pana ulazima huo, hiyo ni miongoni mwa faradhi. Lakini kuna faradhi nyingine ndogo ndogo, kula. Chakula ambacho ni cha kukufanya upate shibe. Enough. Ili uwe tu ushibe peke yake, sio ile kujaza na ukijaza. Ile ni faradhi. Alafu sehemu unayolala na ukapata lishe humo pia ni eneo faradhi. Kwa hivyo mwanadamu anahitajika apate mahali pa kulala kwa namna yoyote.
Shakumsima tusi ukila lazima ufanye nini?
Uende haja. Wewe lazima uende haja.
Ashakumsima tusi.
Nilikuwa nasahau na mbona hamsemi bingwa wa mifano asemi.
Mpaka tumwachie.
Lakini kweli na tulisema kwa sababu kuna mambo ambayo ni ya lazima, yani huna hiari, na ndio kwa Kiingereza wanasema immutable facts, ambayo si kwamba unapenda ama upendi. Hivyo ndivyo ilivyo.
Huwezi kuliepuka Hai.
kabisa.
Na kuna hili neno lingine ambalo tunalitumia mara kwa mara, ghafi.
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 Ni neno zuri sana la Kiswahili. Ni kama vile unavyokuambia raw material. Bidhaa au mali ambayo haijafanyiwa usindikaji.
Haijasafishwa.
Yani sio kusafishwa.
Kiwandani yani.
Ndio hiyo inaitwa usindikaji. Yani processing.
Usindikaji.
Usindikaji Sindika process.
ilivyo.
Kwa maana hiyo bidhaa yoyote ambayo imetolewa ardhini kama vile madini na bado haijafanyiwa usindikaji, basi ile ndio ghafi. Lakini pia ghafi mara nyingine wakati unapopima kifurushi, kigunia, kipeto, mzigo, ili ujue uzani wa mzigo ule, basi kile kitendo cha kufanya vile ni kughafi. Weighing ni kughafi. Ambia bwana, usipeleke bila kufanyia ughafi bwana. Hebu nighafie kwanza. Kwa hivyo ni kuwekea kwenye mizani ujue kipeto hiki au kifurushi hiki ni kina uzani upi. Naam. Yeah.
Sasa pia kuna, wajua kila asubuhi ukiamka kwanza ukiwa unaishi katika yale maeneo ambapo kuna miti miti.
Utasikia ndege wakiimba.
Sasa yale maeneo yenye miti miti ndio inaitwa vipululu.
Hizo
Kwa hivyo unasema maeneo hayo tuli, unapita geti ya kwanza, geti ya pili.
vipululu. Ehe. Ehe, vipululu. Leafy suburbs ndio vitu vipululu.
Ehe, vipululu. Sasa ni ndege au wanyama wanaopiga kelele kelele yao.
Ehe. Ehe.
Na
Ehe. Sasa hizo kelele hizo ama wimbo wa ndege utahitaji kwa Kiswahili?
Sauti hizo zote ni garada. Nakumbuka hatujaonea watu wa Mirema.
Hebu liseme vizuri.
Garada.
Gha.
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 Gara.
Unakaza meno na kulegeza ulimi.
Gharada.
Gharada.
Na sijaonea watu wa Mirema na Githurai kwa sababu wao wanaamshwa na pararira. Pararira, karibu na pararira. Hawajawahi kusikia ndege yoyote.
Yaani mnene umewatukana tu watu wa 44.
Lakini kweli kuna watu ambao wanakaa mahali sauti ambayo wanaisikia ni ya pararira, amka mama unaenda. Sasa kama unaishi maeneo ambayo yana miti, yaani ukikaa tu unasikia kwi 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 klak klak paka yani umetulia tu.
Vipululu.
Na ndio pia maana nyingine ni mahali pa kwenda kutulia, kupumzika, ni maskani. Yani ukisikia mtu I'm going to get away, I'm getting away from all these things of pararira, anakwenda barabara.
Sasa mnene, yaani hivi unatukana.
Munene, wewe si mtu mzuri. Umenimaliza na hiyo pararira yako. Lakini sasa kwa sababu kesho barabara inafunguliwa hii ya expressway, kwa Kiswahili tutahitaje? Manake kama ni barabara kuu Mombasa Nairobi tunaita barabara kuu, hiyo highway.
Ndio.
Kama ni super highway tunaita barabara kuu. Sasa hii expressway tutahitaji
Tatizo la baadhi ya istilahi na misamiati ambayo inajitokeza kwa sasa. Majina haya ni mageni kwetu, hususan katika ukanda huu. Kwa hivyo baadhi ya majina utakuta kama yako hawa highway, expressway, hizi barabara zote ni kuu.
Barabara kuu.
Ndio.
Nakumbuka expressway si lazima iwe juu. Ukienda katika mataifa mengine kuna barabara ambayo ni barabara 8 ndio inaitwa expressway.
Za chini, za juu. Naam.
Yani ile ukitandika. Hata Ujerumani wana barabara wanaziita autobahn. Pale unaambiwa finya ilale. Hakuna mambo ya sijui speed limit. Wewe weka gari uliambiwa linafika 220. Fikisha tuone.
Lakini kuna yale malipo kwa kifupi Munene, kabla tujaenda kwa nipe nikupe, ile toll.
Nadhani tu ni ada. Ni ada ya matumizi. Kwa maana ada yoyote unayotozwa ada ya kukaa mahali, unatozwa ada ya kutumia barabara, ni ada.
Ujumla wa ada hizo zote za kila aina ndio matozo kwa Kiswahili.
Bas.
Aha. Hebu sasa tuingie kwenye sehemu yetu ya nipe nikupe, ambapo nafahamishwa kwamba tuko naye Abdulrahman.
Ndio.
Hujambo, watupigia kutoka wapi?
Garissa.
Garissa. Na una miaka mingapi?
Mimi 12.
Haya, mpeleke mbio Munene leo umuonyeshe nani ndio yajua Kiswahili.
Abdul, najua utaniumiza lakini nipeleke polepole, ishazeeka. Leo nataka maneno ambayo yanaisha na ndaa, kwa sababu kwenye habari habari tunamwona watu anakasirika kidogo, anaambiwa hutaki kukaa kwa mrengo wetu, nenda. Haya, twende.
Bendera.
Hai, penda, penda,
Kinanda. Kinanda.
kenda,
Kitanda.
kandanda,
Penda.
sarawanda.
Karanda.
Nani anakucheka? Kibunda,
Punda.
sunda,
Ha?
sunda. Najua unapenda kula tunda.
Runda. Chunda.
Ukambani wanawaita kilunda.
Bunda.
Ah, huyu anayekwambia mwambie anakudanganya. Abdul mwambie aseme polepole namsikia. Kila asante kwa kujaribu.
Jaribu sana. Hongera sana Abdul.
Abdulrahman, hongera sana, umefanya vizuri. Hebu sasa tumpatie fursa Nuhu Zuberi Bakari aweze kuihongere barabara, lakini pia tutetee kidogo kuhusiana na matozo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu mimi wananiita Al Ustaz Pasua Nuh Zuberi Bakari. Shairi langu la leo ni hongera kwa barabara. Linakwenda kama mtakavyolisikia. Kwanza niwape kongole kwa kujenga barabara.
Hakuna yake simile Kigali hadi Mtwara. Tupige vigelegele na tuimbe nyaranyara. Hongera kwa barabara, ila matozo ni ghali. Katika hili janibu, hiyo ndiyo njia bora. Imekidhi matilabu kwenye zote barabara, ila dani dharubu kwa wale walo charara. Hongera kwa barabara, ila matozo ni ghali. Mmefanya kazi nzuri, barabara za ghorofa, humo yapite magari ya vigogo na washefa, na wale mburu matari ninaona tutasafa. Hongera kwa barabara, ila matozo ni ghali. Kutokea Mlolongo hadi kufika jijini ni 300 kwa mbongo, pesa za humu nchini. Tutaota kibiongo, ishusheni bei chini. Hongera kwa barabara, ila matozo ni ghali. Kesho itazinduliwa kufanywa majaribio. Epuka kujishaua magari ya mbio mbio, ina mikasa dunia, endesheni kwa vituo. Hongera kwa barabara, ila matozo ni ghali. Hongera kwa barabara, ila matozo ni ghali. Hilo ndilo shairi la kwangu la leo.
Naam, hapo ndo nakupendea Bakari, utasifu lakini pia utagonga.
Yani unauma ukivivia.
Kama panya.
Nagonga kidogo.
Tutaota kibiongo.
300 kutoka Mlolongo mpaka mjini.
Haya mtazamaji, tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Naitwa Mashirima Kapombe na kutakia usiku mwema na wikendi njema.